Kuna raya fulani wagena observe raya ikikimbia.
Mm.
Siona kwa gandethe.
Mm.
Hiyo matako si mbaya. Unatoa tu nguo unajifanya kaa eh.
Eh.
Leo si tukimbie kwa ile kichaka. Raia kichaka gani ile kichaka?
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Ni The Weekend Update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
Na kama kawaida lazima tukuremind Rapture the Scientist
Usipatie raya heart attack, eh.
Unajua kitu funny nayo ni saizi nikisema nimesema tu juu nimejipata hapo kwanza sikuwa nimwambia tutasema hivyo.
Uh-huh. Mm. Yeah. Mm, mm.
Jo. So lakini Merry Christmas to everybody.
Merry Christmas.
Yeah. Merry Christmas.
Jingle bells.
Tuna hope umefika ocha.
Mm.
Yeah. Because mwana hiyo traffic imekuwa in the past few days.
Yeah, imekuwa ni ngori.
Ay, ay, ay.
Ni serious juu pia inaekanga wase tension sana.
Yeah.
Mi nishaikuwa kwa hiyo situation. Na nilikuwa naenda hapa, nilikuwa naambia Rapture before tukikam hivi. To 2013 hapo ocha kwetu ni Olkalou.
Yeah.
Hiyo tulitoka hapa around 1. So najua I need 2.5 hours.
Yeah.
You guys 7 bado nilikuwa pale Gilgil.
Yoni 1 p.m.
1 p.m.
Oh, okay.
You guys tumeshuka place ingine. Alafu najua ocha ni pitch black darkness, you guys.
Yes. The only light inakuanga ni zinatoka ni dragonfly zile waka matako hivi.
You guys Eh, sa. You guys nimeshukishwa stage fulani. Nikaambiwa ni hapa. I think maybe ni accent yangu, maybe ilikuwa inachanganya. Kisapere bado haikuwa.
Yeah.
Nikashukishwa place fulani hata sijui. Kuna mamorio walikuwa wameningoja saa the actual stage. Wani unaniona si waoni. Kuna lori imekaa hapo. Haijakuja bado. Hai tuko na sis. You guys niliona hiyo lori after 10 minutes.
Wow.
Nikasema wa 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 wa.
So that means walking distance. Jukaa lori imechukua 10 minutes.
10 minutes.
Wewe ukiamua kutembea.
Na ni highway.
Yeah.
We.
Ay.
But ufiti wakaanza sa we met halfway. Sasa ni kuanza kutembea na natembea. But kuna msee luckily, unajua sasa kwa market ukosangi msee akona nduthi, akifunga bizi yake ndio akakama akatusaidia some parts na mizigo. But ilikuwa ni lesson, you guys.
Yeah. Okay. Alafu unajua sasa imefanya lazima niulize, how are you spending your Christmas? Leo ni siku ya kufanya nini? Because unajua mimi siku kama leo nikiwa mtoi, siku kama leo ndiko tunapeleka kwa kanisa. Mimi najua mi lazima nichome mother.
Yeah.
Mother aliplay a very big role ya kunitoa kutoka kwa Yesu Kristo.
Mm-hmm.
Cause mother alikuwa anatupeleka kanisa jo.
Mm.
Alafu Buda hakuwaga na shughuli. Buda alikuwa gele time ameacha kuwaka jo, ndio anampatana kale ka ina Gideon Bible ina Gideon kale kadogo jo, anajichocha iko pale.
Mm. Mm.
Hii kitabu ya Joshua inasema nini?
You can hiyo book ndogo soma tu John 3:16 peke yake.
Ati? Yeah.
Manze. Hiyo book
Ni reference ya John 3:16 tu.
Hiyo, yeah.
and then unajua uzuri ya hiyo Bible inakuanga na the most important verses.
Yeah.
Zimewekwa hapa nyuma.
Mm.
Zote.
Oh, yeah.
Just in case wewe ni mgeni na Bible.
Yeah.
So John 3:16 imeandikwa hapo nyuma, unakam kwa Bible unaisoma. For God so loved the world. And then kuna
That he gave his only begotten.
Gotten sad.
Romans, kuna Luke, ziko kadhaa.
Yeah. So yeah, but pia imenikumbusha tukiwa watoi jo, Christmas.
Zile important kabisa.
We used to look forward to Christmas because these were the days when chapati was respected.
Yeah.
Siku hizi hatuheshimu chapati. Ukitaka kujua vile hatuheshimu chapati, saizi kabla tuanze hii show, napata tu hizi raha juu zina snack on chapati, nika grab tu kamoja bila hata kuomba.
Mm.
Na haikuanzisha vita.
Mm.
Kitambo you never touch anyone's chapati.
We. Yeah.
Chapo ilikuwa inapatiwa a certain level of respect. So sisi Christmas ilikuwa ni standard. The meal was standard.
Yeah.
Mm-hmm.
Ilikuwa ni chapati na kuku.
Mm.
Alafu hizo siku za kuku kienyeji. Unajua sika siku hizi unakula cardboard inaitwa kuku. Hiyo ilikuwa kuku ya kienyeji.
Mm. Ile unaacha evidence.
Yeah.
Mm.
Sisi ilikuwa ina kila kitu jo. Sisi unajua sisi ni wajaka, kichwa, miguu.
Mm. Mm. Everything.
Unajua nyinyi mnakuwa kama babi. Nyinyi wasafiri mnakuwa kama babi. Kichwa nyinyi rusha, si ndio?
Kichwa ni ya dogi.
Tunacheki jo.
Yeah.
Hata tumguu. Hata tumguu.
Atu mguu you guy.
Lakini sasa mimi juu, mi ni raia ya Githare.
Mguu chamsho inapewa nguruwe. Mm.
Orenge juu ilikuwa One of my favorites.
Yeah.
Orengeli.
Inaitwa orenge.
Yeah.
Ile haina mezea, hiyo ndio jina yake.
Ni kichwa ama mguu?
The organic name.
Yeah, ni boiled eggs. Ah, ni boiled legs ama?
Both legs.
Ni boiled you guy.
Yeah.
Aya.
Ni boiled alafu zimewekwa ka spice kidogo ka chumvi. And then kuna pilipili.
Chumvi ni spice.
Nilikuwa naziogopa, nilikuwa naona ni kama inaweza
Yeah.
Inaweza
nigwara ulimi.
Yeah, ah, si.
Inaweza kama live juu.
You get hizo nini? Kuna vile like ujakani it's so like ni second nature.
Eh.
Hata vile inatolewanga hizo scales za miguu. Wakati umeshikutuka kwa kija hata mara moja jo.
Inatoka yote.
Afisha rushwa jo.
Mm.
Kakichwa, kula kichwa ya kuku utakuwa mkali kwa hesabu. Shindo hii kuku.
Unakuwa tu kaa kuku.
Yeah, jo. Yaani unashindwa hii kuku yenyewe haiwezi fanya hesabu.
Chicken brain you got.
Eh? Eh.
Yeah, so those were the days
Mm.
So that was you.
nakumbukaga. Yeah, that was our special meal. Nyinyi? He's a young dude.
Mm.
Because we have poverty on the left side. Mi nilikuwa napitia poverty, lakini Rapture was going through more. Yeah.
Of course ilikuwa inaanza ngware. Tunaenda pale church kuimba happy birthday. Tunapewa ma biscuits, snacks. Sana sana, of course mi sijai kuwa fan wa chapo.
Yeah, okay.
I think mother alikuwa na skip, alikuwa anapenda kuzipika sana. So meta tungeenda tu place nizione tu zikuwa kwa wingi, zikuwa zina hazinitii.
Kibabi.
Mm, nasikia. Mm.
So but kakuku kako kanakosa you guy. Kwanza nakumbuka kienyeji those days. The place ilikuwa mother na get zilikuwanga frozen. Na mimi sikuwa najua maneno ya fridge.
Ah.
Nilikuwa nashangaa hii kuku inakaa inaekwa kwa maji ni gani?
Mm.
Because ni kama zilikuwa zinachinjwa zinaekwa place. Nini, zinastokiwa kwa wingi.
Yeah.
So mkitaka zimedungwa zile majuala za polythene za uchumi. Yeah. So kakuku kalikuwa kanacheza hapo kwa mix. Buddha of course. But mi nikigrow up Buddha hakuwa anaenda church, funny thing.
Yeah, oh, okay.
Buddha alianza kuenda church sijui nikuwa class 7. Yeah.
That's when I find Jesus.
Yeah.
Okay.
So na kalikuwa kana tunice hivyo. Of course. Oh, alafu mnatumwa jioni, sasa kama around 4, tuseme kama leo around 4 hivi. Ningetuma sahani yangu nini ile Coke 1 liter. Kuna tumwa na ile chupa ya kwenda kureturn.
Yeah.
Eh.
Yeah, nilikuwa nimesahau. Hiyo ilikuwa pia siku ya soda.
Jioni, siku ya soda.
Eh.
Kwa siku ya soda.
Mnaambiwa endeni, endeni mbuy. Na ilikuwa 45 bob, imagine.
Mm.
You guys, times have changed, man. Times have changed.
Yeah, sasa ni rwabi. So mlikuwa mnapata na mraya mob, mmepewa tu ma empty, ma empty ile bigi.
Madiaba ama gani? Mm. Mm. Oh, si madiaba.
Ile
Ilikuwa ni sikukuu jo, sikukuu.
Oh.
Sikukuu I think ilikuwa hivyo.
Ilikuwa ni soda kuu jo.
Eh.
I think juu akina Ian nyinyi mko mnakunywaga soda other days.
Mm.
Sisi sasa hiyo siku ilikuwaga siku unapatiwa madiaba. We mwenyewe tukiwa solo jo.
Kuna hiyo madiaba.
1 liter.
Uko na zi madiaba ni half liter jo.
Sina namwambia ni zi. Kuna
Half liter.
Yeah.
madiaba.
Oh.
Uko tu pale. You can ushadishi chapo zako mbili, usisahau we ni mtoi.
Yeah.
Umedishi chapo zako mbili, umedishi kuku, utamaliza madiaba ya half liter jo.
Yeah.
Unacheza.
Alafu kitu moja na hiyo soda ilikuwa ikiwekwa kwa glass.
Uh-huh.
Mimi nakumbuka kuna time tuliwekewa kwa glass. Nilikula moto nikaa sikunywi soda jo. Nilikuwa nataka kukachapa na chupa. Nikapata Caesar ameweka kwa glass jo. Nani ameweka?
Yeah.
Ilikuwa nika Fanta orange. Nilijaribu kukarudisha joko hiyo chupa.
Yeah, nakwambia this hata poverty iko na levels. Ya Rapture ilikuwa a certain, mimi sikuwa najali iko kwa glass ama.
Eh. Huko unajali
Yeah.
Yeah.
si madha alikuwa anatubaia hiyo madiaba.
Yeah.
Mm.
Na nini?
Mm.
Christmas, what was the menu? Menu ilikuwa?
Sana, vile tu umesema chapo ikienda chini sana ndengu.
Mm.
Lakini ilikuwa ni stew ya nyama ama kuku.
Okay.
Mother alikuwa na save. Mother alikuwa na save.
Mm.
Mother alikuwa anatupatia krisi.
Mm.
Lakini sasa ile kitu ilikuwa inanibamba, kuna time fulani mother alinibaia.
Mm.
Unajua mother alikuwa wa 70s. Na hiyo time dudes zilikuwa zinavaa zile maflyer za Bob Marley.
Yeah.
So kuna time mother jo amenichukulia hiyo jo.
Hmm.
Oh.
Imenishika haga vile inafaa. Alafu kufika kwa magoti
Eh. Eh.
you guy nilikapigilia mpaka church.
You are Bob Nare.
Kosi, jo.
Nilivaa mpaka church jo.
Kosi kitu nilikuwa nimesahau ni hiyo jo.
Eh.
We used to have a special like cloth
Mm. Eh.
Mm.
ama special ile umebaiwa unaweza ivaa tu Christmas.
Yeah.
Mother mostly alikuwa anatuonyeshaga jo on 24th at night.
Mm.
Kesho utavaa hii ukienda kanisa.
Okay.
Yuko ulali. Kaangalia tu like kesho nitakuvaa.
Ai, ai, ai,
Poverty
Na maybe hata
eh.
waga serious.
ikutoshei jo.
Mm?
Hata kama ikutoshei unajua ulikuwa una fit.
Yeah? Azi, mother alikuwa na buy ile
Eh.
Alikuwa na wa size.
inatosha the big brother.
Mm.
So inawatosha nyi wote.
Eh.
Inabidi sasa since wewe ni mdogo ni belt jo.
Eh. Eh.
Umekatandika belt imeisha.
Eh.
Lakini isha hakuna hizo siku hakukuwa na fitting.
Mm.
Nakumbuka,
Hakukuwa na fitting.
Hakukuwa na fitting, hakukuwa na fitting.
akukua.
Ilikuwa isipokutoshea mpaka njumu.
Mm.
Juu mother sometimes alikuwa ananibaia njumu. Kwanza alikuwa na tabia ya kubai njumu kubwa. Nikiuliza anasema ati una grow. Ati unajua sasa ukiingia hiyo class ingine sitaki ikuwe ndogo.
Mm.
Nashindwa hii ni mathematics gani ya kuvaa njumu?
Eh.
Yeah.
Sasa ile ni mpya ni big na sasa ile imezeeka ninakutoshea.
Yeah.
Nashindwa hii ni mathematics.
By the time inakutoshea jo
Mm.
Imechapa.
imechapa. Cause unajua pia ipatage nourishment.
Eh.
Kiwi.
Eh.
Ilikuwa ipati jo. Ilikuwa those were those days jo, lakini jo.
Those were the days.
Mm.
Yeah, so vile tunatry kuambia raya jo, enjoyini Christmas yenyu.
Mm. Mm.
Cause vitu hazijaendea watu vizuri. Acha tubonge juu ya story kadhaa zile zime happen. I don't know how true this story is, but kuna story kunasemekana ili happen masai za Mwingi.
Mhm.
Na story ni kuna raya ilienda kwa mchawi, ikaambia mchawi kuwa nataka kurudiana na bibi yangu, si ndio? Lakini kamadha ilikuwa kamchawi kamadha tu.
Mhm.
Kamadha kamchawi jo kalikuwa kamevaa sisal skirt.
Mm.
It's sisal.
Kamevaa sisal skirt, eh?
Mm.
Mhm. Mhm.
Alafu kamevaa tu barely a bra. Yani kalikuwa tu kako basically naked. Kamevaa ni kaka kako coast jo.
Mm.
Hii raya jo iliangalia mchawi ikasema, sasa nimekosana na bibi.
Mm.
Siku mingi sijafanya ngono.
Mm.
Ngono iko hapa.
Mm. Sema
Gati inasemekana raya ilirape mchawi jo.
uchawi juu.
Yeah.
Mm.
Sa vile nimesema, I don't know how true this story is,
Mm.
Mm.
but one thing najua, in this world there's nothing new under the sun.
Mm. Mm.
So niko sure kuna raya isha inajisi mchawi jo.
Mm. So alimcham.
Yeah.
Mm.
Mm.
Yeah, so you guys, ukisikia mchawi amekuwa najisi.
Ah, hizo ni mi nazi encourage. Of course. 'Cause sana sana wasee wengi wakikaa wakijua wakifikiria about wachawi na hizi dark forces, eh.
Yeah.
I think their time zinakuwa numbered sahi. Juu wasee mashida haziishi. Kitambo at least economy ilikuwa inaenda inakuwa poa. Mnasahau you know.
Unafikiria mchawi kazi yake iliwaka.
Mm.
Sahi haziishi jo.
Mm.
Sahi mashida unaenda kwa mchai zinakuwa double you guy. So maybe huyu mjamaa alindi discount.
Yeah.
Alichukua discount ama.
Cause lakini huyu mchawi jo, alafu huyu mchawi siku anauza ile dawa.
Mm. Lakini
Unajua ile kuna ile dawa specifically. Nitafanya akwame na watu wengine.
Mm.
Mhm.
Unajua pata kamadha mnakuuliza kawe ni karao unakuuliza mbona hakukwama?
Eh. Mm.
Unajua kamchawi kanatoa gani? Mganga hajigangi. Kuna kwa kana ile ya kujitoa kwa noma.
Eh.
Yeah, jo. Yeah.
Mm.
Basi sio kama mchai, si tunakuanga tumechapa sana.
Ikaijalishi jo. Raya,
Mm.
Ujaisikia gani kidescribe raya za Ocha?
Ama hii raia ndio ilikuwa anadai kuchapa.
Mm.
Yeah.
Ajali kama
Yeah, jo.
ajali kama amechapa, eh.
I mean, nishai kudescribe raya za Ocha.
Mm.
Me from experience ile nimeinteract na Ocha.
Mhm.
Unajua Ocha, mushinda nikiwaambia Ocha za Wasapere mko na advantage moja. Mko close to Nairobi.
Mm.
Pale kule ni wapi? Kule ni Nairobi.
Mm. Kule kwa mataa.
Yeah.
Mm.
Mm.
So unajua mademu wenyu kuna kale ka kuchanuka fulani ukujaga inawafikia hata akiwa Nyeri.
Mm.
So hata kwa dem ni kasupu kame take care of yeye herself and sisi mademu wetu kienyeji jo before internet saizi sijui, but before internet mademu wetu kienyeji walikuwa kienyeji.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Au vile nasemaga it's just a dude ile iko na vajeje.
Mm.
It's a dude.
Walikuwa Rowan and Cat.
So raya kaa hii, raya imezoea dem kaa huyo, unafikiri inaona mchawi, inaona amechapa, inaona another dude
Eh? Eh?
Mm.
that has na ni twende jo.
Eh.
Yeah, jo. Mchawi iko pale, oh,
Unataka usaidizi gani? Unajua mchee amechanganikiwa.
yeah.
Eh.
Jira ya ile usaidizi inadai si ile nimeileta.
Yeah. Yeah, alafu ikanikumbusha jo nini jo, 'cause story kaa inafanyaga unaanza kufikiria vitu,
Ai, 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 ai. Eh? Yeah. Mm.
Mm.
'cause I think hii story pia inafaa kusikia night runners.
Mm.
Usitry to imagine you're a night runner alafu umesikia mchawi amekuwa raped, 'cause mchawi anaogopa kushinda night runner, 'cause mchawi watu chukuaga anaweza kukas,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
anaweza fanya uanze kuona wanyama wale hawako, si ndio?
Mhm.
Mm.
Mhm.
You guy ni night runner, you guy tayari uko ndethe.
Mm.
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 Yeah.
Mm.
Umejiprep.
Yeah. You guy try kuimagine hiyo. Sijui kama ulisikia ile story Jackie Vike alikuwa anatupatia.
Eh? Yeah.
Alikuwa anatuambia kuna kamchawi fulani masaid zao za Uluyani.
Mm. Mm.
Kazi yake ilikuwa tu kuja kwa mlango alafu anashuta tu.
Mm.
Hakuna kitu alikuwa anadu.
Mm.
Mhm.
Ni pale tu de prr,
Mm.
Mm.
alafu anakimbia kidogo.
Mm.
Mm.
Anarudi tena umundu kumundu prr.
It's full of gas.
Yeah.
Kona dishi nini hapo?
Sijui hizo.
Eh.
Ati raya ilikuwa inaweza shuta for like those.
I think ni maharagwe, you guy.
Inafaa uangalie kwa hoteli raia ilikuwa inaitisha maharagwe mo.
Oh, najua ule mchai eh.
Because either maharagwe ama mayai. Juu pia mayai pia kachapa boiled vizuri you guy.
Yeah.
Kakona hizo toxic gases zinaweza kama, eh?
Na avocado.
Na ovaa.
Eh.
Yeah. So hii story ya kamchai jo unakaonaje? Kakipatikana kakipatana na mnajisi wa kijiji.
Kuna time hata tumechapa hiyo story na nilikuwa nafikiria hizi raya sasa akapatana na dude of nare, you guy, raya isiyo ya kawaida yenye lengo lake maybe amekuwa charmed na hizo nili, maybe ako na fat fetish.
Yeah, another one.
Maybe hata akishuta anaonanga, I wish I could meet that guy.
Ama ati I want to meet the hole that he uses.
So you know so inaweza kuwa imevutia raya fulani, you guy, some dude, you guy, kama hii raya inaenda wachawi inaweza kuwa inavutia raya.
Magic wall.
So you know, to set a thief, to catch a thief you set a thief, you guy.
Yeah.
So hii dude inaweza tokea tu kaa night runner, si hii raya ina kondevi, labda najua night runner akiona night runner mwingine, so najuana tu kwa dress code.
Yeah.
Kumbe
Sikia, yeah. Jana dress code ni birthday suit. Shida ni wewe try kumagine wewe ni night runner.
birthday suit, Shida yao ndio uko lubed na uko lubed, you guys, so si wewe ujipaka mafuta.
Kimbia. Yes. Sinakwambia Ian. Cheki. Unakimbia uko like, ndugu yangu, umenijoin leo, wacha tufanye kazi. Alafu unaangalia nyuma, chikira imesteady.
Akuachi.
Alafu and like wewe haiko looped. Ama loop tu deki peke yake.
You guy kananuka. Kananuka kwa giza. Kananuka kwa giza. Jina za kwa labda kuna raya fulani wagena observe raya ikikimbia. Siona kwa gandethe. Na hiyo matako si mbaya. Unatoa tu nguo unajifanya kaa eh. Leo si tukimbie kwa ile kichaka. Raiko. Kichaka gani ile kichaka?
Watu kimbia kwa nyumba, nyi mnakimbia kwa kichaka.
Unaambia kuna nyumba pale kwa forest. You guy ikishafika kwa forest. Umezoea mbaya.
Yaweje raezi raise alarm. Unajua hivyo? Kaeni kanaitrana. Wewe sasa, oh nisaidieni. Oh.
Huwezi jiexpose.
Yeah, inabidi jo ukue the silent victim.
You take it in.
Yes.
Jota raya zikikuja, utasema tu umeshika night runner. Huyu amekuwa akikimbia akiwa uchi. Imebidi nitoe nguo tukue kama yeye. Akaona ni najisi, hapana.
Lakini kuna profession zingine.
Ai, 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 ai.
Alafu unajua shida night runner waga ni nini?
Mm.
Inakuwaga it's a family business.
Yeah.
So unapataga vile watoi ukalishwa chini. Vile Rapcha hakukalishwa akambwa yeye ni heya. So kuna ile utakalishwa uko like sasa mimi cause inakuwaga mostly ni wife. Unajua ni wife na hazi. So it's like your parents sit you down. Alafu nakwambia like we come from a long line
Okay.
Mm.
of night runners.
Mm.
So it's time for you to take the mantle because we can't run anymore.
Mm.
Unajua pia iko na age limit you get. Yeah, jo. Uzabaki umeishia jo masai za Itesoland.
Mm.
Umeenda kwa hao ya kina Omanyala you get.
Mm.
Ile raya unajua itakushika jo.
Eh.
Alafu ile imeunga. So itabidi kuwa at least young enough kabla raya ifungue mlango kwa umetoka mbio. Yeah, so waga ni nini? Ni family unakaa mnaambiwa yeah, from now henceforth wewe ndio utaendelesha the family tradition.
Sa buda anakuambia like anakuambia nikitoka hapa mienda kushuta.
Mm.
Yeah.
Mm.
Si ndio jo? Uende huko mwende.
From now on utakuwa unakula hivi.
Yeah, utakuwa unakula hivi. Utakuwa unaendeleza. Alafu unajua uzuri, mimi unajua ningejitoa kwa hiyo noma.
Na kunaga ile orientation you guy ati mnaenda na yeye ama ya kwanza unaendaga tu solo.
I think iko. I think lazima budako akupeleke.
Ama kuna ile mnaenda mkiwa mtu mbili, eh?
I think kuna ile budako lazima akupeleke.
Lazima mkue.
Tikitu deki ya budako ko like hizi.
Ya kwanza.
Esau na Yakubu. Ukiishia hivyo, So kuna hiyo but ni tricky.
Mm. Mm.
Inakuwaga family tradition. Sasa mimi naweza jitoa kwa noma juu ya ngolo you get.
Mm.
Unajua niko na specs you get.
Mm.
So nitakimbiaje tena hizi zitaanguka nishikwe. Because I think ndio kwa night runner.
Unaweza lose direction, unaweza lose direction.
Yeah. Ndio kwa night runner lazima kuwe na night vision.
Mm.
Yeah, jo. Like uko naangalia hivi.
Mm.
Kona kutano.
Uko wewe ujo uko rada.
Mm. Mm.
Because unajua all the dark spots, because you want the darkest home.
Mm.
Unajua hivyo?
Yeah.
Unataka the darkest home.
So you guy ulikuwa unatuambia pia wewe ushaionaga story kaa hiyo, eh?
Nishaona story kaa hiyo guy. Kuna raya fulani arifu yangu sana ni Mundu kumundu. Wao pia walikuwa na story ya mchawi. Au si mchawi, night runner.
Yeah.
Mwenye alikuwa anakimbia hivyo. So hii raya ikiwa ocha, every time mausiku kitu kama saa 8 walikuwa wanasikia mlango inanokiwa. Kaka kaka. Si ati ile ya kiraya chini ya maji, ile tutajiuliza, ni hapa kweli ezi?
Yeah.
Mm.
Ile tu tu tu. Unasikia ni kwenyu.
Yeah.
Wakifungua hawaoni raya.
Thumping on the door. Mm.
Every time raya inakaa ina knock mara kaa 5. Sasa ndio raya fulani ikakuja ikawaambia huyu ni night runner.
Yeah, yeah.
Anawasumbua, kuna kitu inatafutwa. Hizo raya zikaacha kunini kudoze sana. So ndio raya ile iliniambia kuna time walifungua wakapata hiyo raya imehang hapo juu.
Yeah.
Ilikuwa inagonga mlango and then inahang hapo juu.
Yeah.
Inaning'inia.
Jo. Sa haga jo ilikuwa inaangalia.
Ah, yeah.
Haga inaangalia ndani ya ni kama alikuwa analaani keja na haga.
Yeah.
You guy jo. Wacha jo raya ionwe wojo.
Mm.
Ilitoka hapo teke juu vile alidunda kutoka hapo, hiyo raya ilikuwa inasema vile alidunda kutoka hapo ni kama ile kuruka maji na viunzi.
Mm.
Alidunda kama
Yeah. Yeah.
raya ziliifuata. Raya ziliifuata, zimeamshana lakini hawakumget. Hawakumpata because
'Cause vile nilisema.
Juu, yeah.
hawakuweza kumbamba.
Juu, yeah, huwezi bamba msendele jo.
Walikuwa wanataka
Yeah, Ryan Deather jo.
Hauwezi. Hata ukiangalia utaangalia tu. Angalia tu kahaga hapo juu.
Yeah. Hapo unajua 'cause it takes a special dude.
Ka flower vase.
Hiyo raia ikuwe tu the only way kuigrab ni sehemu nyeti. Aje ita take a special dude.
Yeah.
'Cause they grab, alafu ushtukie, it's expanding in my hand. Ushinda joka anaendaje jo?
Yeah, he's not running away.
Yeah, he's not running away.
So hii raya ilikuwa inasumbuliwa hivyo, na aka notice hiyo raya yenye ilikuwa ina grab nini hiyo mlango ilikuwa imetishia hiyo neighborhood yote.
Uh-huh. Mm.
Si kwao peke yake.
Yeah, yeah.
Ilikuwa ina knock knock hiyo area hiyo ya hapo kwao.
Mm.
Hapo imenikumbusha nini hicho?
So
Nini? Kuna kitu nataka kusema ja. History.
Azizi nilikuwa nimemalizia.
Yeah, nilikuwa nasema imenikumbusha the fact that niliambia Ujakani su test night runner through kupika ugali. Ugali ya hivi.
Mm-hmm.
Maisha the best day kuna night runner ni 24th of December. You guy. Watu wapiki ugali 25th. You guy.
Mm-hmm.
Yeah.
Oh.
Yeah. Ndio inakuwa kati test.
Mm.
Oh, ugali sipoiva mnajua.
Ugali sipoiva. So like tuseme vile tuko tu hapa. Umetokea.
Mm.
Alafu niko like, huyo mtu alikuja, alinigongea mlango alafu akakimbia, silali.
Mm.
Niko like sasa wacha nitengeneze kitoweo. Nitamaliza kuku, alafu ni wakati wa ugali.
Mm.
Ugali ya hivi. Hii time ukicheki ugali ya hivi ndio naanza kuuliza like mmoja wenyu atoke nje.
Na wewe ni guest of honor.
Yeah. Nasikia hiyo, mmoja wenyu atoke nje tuone.
Nataka eh.
Yeah, jo.
Is it serious? Ni kitu practiced even now.
It's yes, that's what they believe. But najua wajaka waga superstitious.
Mm.
So kuna vitu mob. Kusikata ile design ati raya ikidedisha mtu, hiyo gari haiwezi move.
Mm. Mm-hmm.
Tunacheki.
Mm.
So kichika vile Huatenge alikuwa anatuambia ati Biwott alitandika nani risasi, si ndio?
Mm.
So according to Jakani, Biwott angeingia kwa hiyo ndae ya huko, hiyo ndae ingekuwa na shida. But siku ya funeral sasa.
Mm.
Yeah, siku ya funeral Biwott lazima akae very far na hiyo jeneza.
Mm. Mm. Mwili iko hiyo. I'm not boarding.
Yeah, mwili itakuwa like sitoki hapa, ule mtu aliniua mimi niko na yeye hapa.
Mm. Mm.
Yeah, so inakuwaga na hiyo nini. So night runners inakuwaga, but hiyo kukimbia bado mimi find ikiwa admire. Because inakuwaga bila viatu, you get.
Mm.
Si ati hizi raya zimevaa enda ka hii dude. Unajua this dude is here rocking endas, you get.
Mm.
You guy and rock ender, you guy. Kenyan shoe, you guy.
Kenyan made.
Kenyan shoes.
Kenyan shoes, you guy.
Na ni kali, kali, yeah.
Yeah.
Tunataka kusupport hizi raya za Kenya, unajua zinaanza kuuza all over the world and then
Yeah.
Mm.
zidosike.
Yeah.
So unasema area iko na mamiba hizo raya zikuagi sana because wako mguu tupu.
You guy.
Ama watakai kujua.
Yeah, wako mguu tupu. Lakini I don't think wanataka kujua. Sina kwamba hizi ni raya.
Mm.
Like zime kusika place yetu imejaa mawe. Sijaiuliza kama kuna night runners na need kuuliza kama if it's ever been practiced. 'Cause ocha kwetu kuna kuwaga na mawe jo. Zile bigi bigi like ocha kwetu ingekuwa somewhere in Europe wasangekuwa na buy mawe kutengeneza hao ama hata matofali.
Mm.
Wangekuwa wanatumia mawe ziko hapo. Kulikuwa na mawe bigi bigi hizo zabidi kuzishape na cheki kutengeneza nazo hao, but it's rocks like kuna pata kimawe kinatoshana hivi, but bado wase utafuta nini.
Mm-hmm. Mm. Mm.
So jua tukwagi so inakuwaga serious.
Soko tunatrana tunafaa kuangalia tu kucha tu. Mm. Mm.
Jumaa huwezi hata usiku.
Yeah, at some point lazima utajikwaa.
Yeah, unajikwaa.
Utajikwaa.
Yeah.
Yeah, but kwetu inakuwaga ni serious jo. Alafu of course, still talking of Christmas, saa area zenyu pia ziliamua kuchoma jo. Mlicheki story ya ili happen wapi jo? Ilikuwa ni Kirinyaga.
Kirinyaga, you guy.
Zile raya jo ziliamua jo, zilikuwa zinatoaga kila mwezi tukuwa tunatoa shilingi 200 ndio tugoje Krismasi tunyoge ng'ombe, yani tuue ng'ombe.
Ni 200. Jo.
Yeah. So
Hizo uto tu groups mtu gwaya. Kuna raia ilikuwaga shopkeeper. Hizo side zetu walikuwaga ni MTZ. So unapata like block kama hii si wako na mabiashara hapa chini. Wanaungana from kiosk, sijui base ya chapo, base wapi, tailors. Wanaungana every day, kuna do wanatoa, do wanatoa. Hii raia ilikuwa imekusanya. Ikaenda missing jo.
Doka ngapi?
Iko do mob kitu ilikuwa karoabe hivi.
Yeah, okay.
Almost 200 Gs. But unaona ni hard earned money ya nini ase, small time business owners, eh?
Yeah.
Wanajaribu kuulizwa jina ya msee kamili. Unajua vile mnashinda mkiita nani baba nani ama sijui nani. Ila hakuna mtu anamjua juu. Yeye alifunga tu, hata kufunga mlango. Alifunga tu hiyo door akaishia TZ.
Oh, na
Hakuna msala juu raya.
started a new life in Tanzania.
Started a new life. Yeah, and then kuna mkisi mwingine pia.
Alafu do ya Kenya hiyo time ilikuwa na strength.
Sasa wamama alienda tu, nani wamama huwaga sana sana culprits wa hizi vitu.
Yeah. Yeah.
Walipata asubuhi hiyo duka ni empty. Wanashangaa hata hii raia ilihama aje.
Mogaka.
Mogaka. Mogaka alikuwa nikajamani kakacheki, ka polite dude yani, wife yake nini, respectable members of the society. Okay, one day aliamka tu alikusanya wase, ilikuwa tani yao. Na the hizi duka mbili they are approximately nini close to each other.
Yeah.
Ni kama wase wa land jo. Sasa nikicheki story ya hii cash cow.
Yeah, cash cow.
Ni the same tu. Yeah.
Alafu unajua kitu nilibamba na hii ya Kirinyaga ni vile I think ni NTV wakikuonyesha news na kadogi jo kakikula ngozi.
Mm.
Jo.
Mm.
Ng'ombe ilichinjwa you guy.
Eh.
Yeah.
Alafu mali ilichinjiwa. Hiyo raia kaacha dogi kula mfupa. Ilienda tu na nyama, hakubeba mfupa.
Yeah, jo.
Ni kama alikuwa anashika steak, anatoa nyama.
Yeah. Anachia I think no dogi si make noise.
Eh.
Kula kitu tukule pamoja.
Eh, hata dogi haiwezi make noise hapo. Ukiwa juu kitu ya kwanza ina smell ni blood.
Yeah.
Na inajuanga like the sound of, kuna kichinjio inaendelea hapa, you got.
Alafu
Lakini
A meal is being prepared.
yeah.
Mm.
Nilikuwa Rapcha, kabla hata unene uingilie hii story, nilikuwa nataka kuambia mi hapo nikikuwa the village elder ninaweza tokea, unajua kila wahenga alinena kikulacho kijijini mwako.
Mm-hmm.
Yeah, jo kadogi kanakula kako kijiji, Raili wacheza iko kijijini.
Mm.
So I think maybe hatujaexplainia wasee hii story vizuri.
Mm.
So kuna a self help group in Kirinyaga, and this self help group au toaga ilikuwa ni 200 shillings every month, I think.
Yeah. Mm.
Wanai contribute into a certain kitty so that at the end of the year they can buy a cow, and this cow is shared by the whole village. But sasa before Christmas ifike, raya fulani ikamua iko nini, ikabaki zimechinja hiyo ng'ombe.
Mm. Actually ilikuwa ni 31st.
Yeah.
Yeah, walikuwa
Oh, walikuwa nini for 31st kumaliza mwaka na nguvu, wakamaliza na machozi.
yeah.
Okay.
Eh, eh.
There's still time to contribute. Sasa unajua naweza tokea sasa.
Watu for so.
Yeah. Niko zile za si tutoe ingine kidogo kidogo kidogo, alafu tuone kama tunaweza nunua kuku tatu tukule hiyo siku.
Mm.
Yeah, hata
Yuke ile kitu riski na hiyo kijiji sahii ni kutry kupika beef na raya sijui umetoa wapi.
Yeah.
Hiyo ni noma you guy.
Mm.
Ama uko na ukuwe na fridge kwa hiyo neighborhood joiga. Yeah.
Mm.
Juu raya zitaanza, kuna mtu anapika nyama na kuna ng'ombe yetu iliibiwa.
Yeah.
Unajua raia bado ziko na hasira.
Mm.
Wewe umetoa wapi nyama? Wewe tueleze nani?
Mm. Mm.
Yeah.
Raya ziko na beef.
Wewe ziko na beef na wewe mbaya.
Considering hiyo economy ya akina Rigathi.
Mm.
Yeah, hiyo economy jo icheki na raya.
Mm.
And then economy ya Mushadha you guy. Economy ya Mushadha si unajua ndio huko ndio kuna mifugo mingi, mbuzi. Lakini sijui ni kwa nini raia waga zinajifungia nyama mpaka kuku. Waga zinachinja tu zikiona raia mgeni.
Yeah.
Kakuku kanaweza maliza 1 year jo akajachinjwa hiyo.
Lakini kosa unajua kitu moja tujabonga juu yake jo.
Mnajua ati igava ya Ruto imeanzisha story ati saizi ndio nini ukuwe na kuku lazima ukuwe na license. Umesikia story?
Yeah, nilisikia.
Yeah, jo. Saizi ndio ufuge wanyama. Yeah, lazima ukuwe na Ian, mko na wanyama nyinyi?
Yeah, tuko na kuku.
Hapa Kabete.
Yeah, tuko na kuku.
Hey, ushachukua license?
You guy, umbwa koko unajua ni ngapi? Eh? Ni finje.
Tuko na kuku na tiger, you guy.
Ya mbwa koko?
Umbwa koko ni chwani jo.
Eh?
Umbwa koko ni 50 shillings.
50K.
Yeah.
Yeah.
Na kuku, every kuku ni dongapi?
Annually.
Because unajua wamesema hata kwa kikamku count.
Kuku I think ni so.
You know.
Kuku
Kuku ikiwa hiyo ni profit.
I think ni so annually. Juu zote zimecalculate annually.
So haijalishi uko na kuku ngapi.
Juu ngamia ndio I think expect. Ngamia ni 2,000.
Oh.
Ng'ombe ni 1,000. So ukiwa na ng'ombe kama 10 watakujia 10,000.
Hey, serikali je.
And then so ukiwa na wanyama wengi bata nini wanakam kucalculate. So kuna raya lazima, unajua raya za ocha zile raya waga zinatembea tu na panga all the time.
Yeah.
So unajua hizo
Yeah.
Just in case aone kitu anaweza dondoa.
just in case kuna raya itatolewa teke na panga. Juu utakaa mtu ukiwa raya, eh?
Another thing, hata hizo raya, it's not even about even the livestock, even animal feeds. Si unajua kama nini staple food ya hizi vitu zinakuanga ni dhara, napier grass, eh?
Bas.
Siku hizi hata hizo laws anatry kuintroduce inaanzia hapo. Like for you to farm nini hizo like yeah.
Napier grass.
Unafaa kuwa na license cho. Yeah. Food handling ya hizi raya, but wa shamba boy lazima kuwe na license, eh? Ati anaweza pe livestock the appropriate food. You guys saa yote ukitoa nini, ukileta kashamba boy, you guy kanafaa kuwa kamepitia course fulani.
Guys. Sindo nashindwa. Unajua story yote inafanya nashindwa. Ruto ana plan kurudiaje?
I'm learned.
Eh?
Yeah?
Lakini hiyo naona ni kama itakuwa impossible.
Ana plan kurudiaje 2027 iraya?
Hii ya wanyama hiyo itakuwa impossible.
You guy iraya ijali.
Huh?
I don't think inajali.
Itakuwa impossible. Itakuwa impossible. Unajua raya zile ziko, unajua hizi wanyama mob ziko ocha. Na raya zile ziko ocha hazijazoea. Unajua na hii tumezoea hiyo, so unalipa garbage, vitu kama hizo. Raya iko ocha jo, uende muitishe tao ng'ombe you guy. Hiyo mnakosana.
Naza kutolea, eh?
Profit.
Mnakosana naye.
Unajua naza kutolea kitu inaitwa beti. Unajua beti? Ama fang. Yeah.
Hizo nini?
Panga jo.
Oh.
Panga ni beti. Ukisikia tu nipatie hiyo beti. Nipatie. Ama sa raya za sheng ya hoja ni nipatie fang. Ukisikia tu fang, you guy.
Fuck.
It's time to
Hiyo ndio maliza kesi yocha.
yeah.
Like kwambia say like okay, it's time for you to move. Unajua huitoa alafu wanaichapisha chini inatoa sparks, you guy.
Yeah, wanaichapisha, yeah. Unajua jo?
Unajua this is a hostile environment.
Yeah, ni time ya kuhepa.
But vile ulikuwa unasema hiyo story ya huyu jamaa, naona ni kama tukifika 2025 atatoa hizi sheria zote. Zitatolewa tu. Ye ng'ombe msilipe. Si unajua tu siasa vile huwa.
Ndio azirudishe 2027 akishashinda.
Tena
Aje hivyo, ila haina tukwaga si ni mafala.
Yeah, atadu hivyo jo.
Atadu hivyo, atazitoa. Atazitoa zote. Utasikia, si mlisikia serikali ilisema ng'ombe ni 1,000, hiyo tumemaliza, tumetoa, hakuna kunyanyasa wananchi. And then sasa akishachaguliwa tena. Unajua tu vile hizi raia hukua.
Yeah.
Kwanza hiyo term ya mwisho you guy.
Yeah, atatuhangaisha.
Kama hii ya kwanza ndio.
Kama hiyo tamu ya mwisho. Hiyo tamu ya mwisho atatuhangaisha. Alafu kitu fani ni sitakuwa surprised ikifika 2031.
Eh?
Miraiko si tubadilishe tu katiba niendelee. Mimi niko nikifanya kazi mzuri. Unajua inakaa hii dude inakaa that sort of dude. Sijui kwa nini ananikalia the sort of dude.
Eh? Anakalia anaweza change constitution.
Anza try itakuwa ngumu. But sasa nashindwa nani atamstop because
Anaweza try because hao wanasiasa wote wenye ni magwiji, I don't think watakuwa.
yeah.
I don't think akina Rao watakuwa active sana.
Yeah, atakuwa shazeeka body.
2030, 2030 I don't think Rao watakuwa active. Juu si ni 8 years kutoka sahi, 7 years.
Yeah, mwili ukataa tu.
Mwili kuna vile anaweza kuwa anadai, lakini hiyo kupiga siasa the whole country, unajua kupiga raundi mleme.
Yeah, itakuwa ni serious. But wacha tungoje tucheki vile ita happen. Lakini pia ikanikumbusha jo kuna kitu inaitwa end of year party. Na hizi ma end of year party zinakuwaga kwa wingi sana. Na kama juzi kuna place nilikuwa nimeishia nikapata ina happen. Kuna raha moja juu iko imewaka juu ikaanza story mob. Kuna buda jo, unajua jo kuna vile siku moja jo nilikuwa nimeenda sijui nini. Unajua kuna raha haziwezi handle free alcohol. Sasa hii story ikanikumbusha story jo wife aliniambia. Alikuwa anaambiwa na best yake ime happen 2023.
Si ati imehappen 1980, you get. 2023 place economy ya Ruto imefikisha watu jo. Ati kuna A few weeks ago, you get, skia, ati kulikuwa na management
In a few weeks ago.
Ah?
ina have end of year party management, sindio? You guy, kuna dem, hu dem waganaingiza at least nusu mita kila mwezi. Yeah. Ati dem aliwaka akawaka mpaka akajishondea jo.
Eh.
You guy, hapo ndio place economy ya Ruto imefikisha watu jo. Mpaka raia zikipata free stuff.
You guy, hata ile siku nilikuwa nakata design gani?
Yeah.
Sikufika hapo.
You guy, it gets more interesting.
Dem ni mluza aje.
Eh?
Cheki, it gets more interesting, you get.
Okay.
See, it happened Friday. Monday dem alikuwa ofisi jo, like it never happened.
Like she did go down.
Yeah.
No shame.
Yeah, you get. Yeah.
Yeah.
So end of year party, Ian, ushai attend?
Fair, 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 fair. Ah, of course. Yeah, but mi nakuanga na rule. Like it's ufai kujua kama umeambiwa hii kitu ni moja ni moja, you guy.
Yeah.
Hii si place ya kuoverdo, si place ya kumake amends. Kama ni msee mko mna get along, just know it's okay, that's a workplace na nini. Si time ya kuhug boss jo.
Yeah.
You get, kuna time tumepelekwa haikuwa nini end of year party, it was a rap party ya some shoot tulikuwa, you guy. Hey, beshte yangu mi naona akiongea na phone jo. Nafikiria nani umekondesha nani, maybe ni extra ulikuwa umecheki ama fellow colleague kwa hiyo film.
Yeah. Yeah.
Kumbe raha inabonga na mdosi jo, ikamwambia vile ati sasa try kumkatia, alikuwa namkatia yuga,
Inataka kumkatia.
Eh?
akimuuliza ati uko wapi, ati kwani umeenda mapema aje?
Eh.
Yeah.
Alikuwa na call back to the party.
Na mdosi ndiye alilipia hiyo bills.
Alafu sasa mi sijui hiyo story yote. So alafu nasikia akisema ati tuko na hii hapa, kwani umeenda? You guy, ile time alionyesha anabonga na nani, hey.
You get.
Eh.
Yeah. Did he come back?
Ilinichomea jo.
Eh.
Sa Monday ilikuwaje?
No, see, I don't think tuliitwa shoot ingine.
Oh.
'Cause sasa alisema these dudes enyewe tulicome off like perverts jo.
Yeah.
Kumbe ni raha yenye mi sikuwa najua kama inaweza handle nini drink yake. Ni raha yani sasa akiwa tips tu kidogo hivi anakuwa dude of nare, you guy. Anakuwa na nini, anakuwa na naitwaje,
Na heart ya kufollow all his anakuwa na guts.
yeah, guts, you guy. Akakuwa na guts jo. You guy anapigia nini director jo, sasa kumkatia.
'Cause hiyo imenikumbusha, I think kulikuwa na tweet kaa hiyo, raya fulani ilisema kwa end of year party yao jo, ila ilisema ihandlingi liquor vizuri, so aliamua hata ienda nini yao, 'cause alisikiaga jo kuna raya jo iliendea HR jo. I think iliendea HR jo ikamwambia, "Mi I'd want to nyonya your nyodos."
Eh.
Guy, HR iko like, "Hey, hey, hey, leave my nyodos alone."
Ay, ay, ay.
Yeah, jo. Yeah, ilienda ikamwambia jo, "I want to nyonya your nyodos."
Ah, eh. Lakini mi naona zinafaa kumalizwa hizo.
Yeah, end of year.
Raya zinawak pamoja, hazifai kupati pamoja. Walai.
Nipatie kitu niende.
Eh.
Mi naona nika
Ama wadu hivi, kila msi ajengwe. Instead ya kufanya hiyo bash, si wapatie tu hizo raya salo, maybe wanaweza sema tunaongeza na 10K.
Yeah. Ama shopping voucher.
Voucher maybe 20K. Wewe uende ukunywe ile kitu ukunywa. Juu tukikunywa pamoja you guy. Unajua pale hivi kuna feelings mingi.
Yeah, umekuwa pale umekapitia, unapata this is your opportunity.
Umekapitia. Unaweza pata raia inazusha na HR. Mlikuwa mnataka kunivuta kazi mwezi wa 7, vuta sasa. Unajua HR wako. HR wako.
Alafu you gonna they just record you.
Yeah, wao kurekod tu.
Una record. Alafu ile time utaamka like, ai. Unajua, it's at this moment that he knew he fucked up. Unafika kwa ofisi unaonyesha tu video.
But
Matako zenyu mlisema.
nyodos.
Yeah, I want to nyonya your nyodos. Yeah, this dude wanted to nyonya the nyodos, you get.
Ai,
Alafu kitu naogopa hizo vitu ni unacheki kama maofisi za gava hazinanga hiyo time ya rap party, 'cause wadosi hata wakuangi kwa ofisi, wanakuanga kwa wing separate.
Yeah.
So unapata hizo vitu ni departmentals, so ni kama mna deal tu, hata kama msee ni mdosi wako, si hayuko that far from, ni maybe supervisor, lakini unapata this end of year parties zina ni hizi ma Private companies sana sana ziko own na walami fulani, sijui nini.
Yeah. Mm. Yeah.
Na sana sana hizo zinakuanga setup, you guy,
Mm.
Mm.
za kuchuja wasee.
Mm.
Yeah, time yako ya kuchoma picha jo.
Mm.
Mm.
Wanakuchapia nini,
Mm.
Mm.
wanachapa open bar, sijui nini, raya zikiona hivyo, kiona ti Glenfiddich pale, sijui
Mm.
Mm.
what whatever, na hajazoea,
Yeah, raya usahau. Mm.
Mm.
ana go all out.
Ah.
Yeah, raya zinapenda vitu za free sana jo.
Zinapenda vitu za free mbaya.
Na mm.
Kwanza hiyo open bar, you guy. Kuna place tushaienda iko na open bar.
Mm. Mm.
Na iko na hizo tei raia inasema.
Siku zako
Glenfiddich, eh.
Yeah,
when you used to burn the
When I
ashainiambia vile
picture.
used to burn,
alichoma.
Mm.
you guy. And then kulikuwa na carpet zile za wall to wall.
Mm.
Hakuna mahali simiti inaonekana.
Mm.
Kuna raia ilitapika juu sukuma juu kwa hiyo nini.
Yeah.
Ilikuwa imekula sukuma.
Mm.
Alafu ikapeleka Glenfiddich I think quarter. Unajua hizo ni zile tei kama ijazoeana na body lazima i come out kwanza.
You go like the poverty in this body. Mm.
Ni body ijazoea hiyo tei.
Mm. Mm.
Umezoea cups.
Jo. Sasa unajua zile raya za kuosha ziko, nani anaweza fanya kitendo kama hii?
Hapana. Sukuma zilitoka wapi hivi?
Juu. Juu hiyo bashi yote ilikuwa na sukuma.
Mm.
Ilikuwa tu ni nyama.
Oh. Damn. Lakini hakujua ni nani?
Hawakujua ni nani.
Lakini walisuspect.
Oh, then that dude is lucky.
Hiyo raya ilijificha kabisa, ilinyamaza na hiyo nini.
Mm. Mm.
Because alikuwa ametapika, I think alikuwa anaenda kwa choo, ilikuwa karibu na choo.
Mm.
And then akalemewa hapo nje ya choo, akatapika hapo karibu na nini. So ametapika kwa hizo macarpet za wall to wall.
Oh, je. Mm.
Sa hizo raya za kuosha, unajua hizo raya ndo waga zina suffer the most.
Yeah.
Inabidi endi kama clean hiyo place.
Mm. Mm.
Manze, ilikuwa inalia mbaya.
Hapo jo imenikumbusha vitu mbili.
Mm.
First of all, kwa mtu ajui nyodos, nyodos ni matiti.
Titties.
Alafu nikumbusha jo jina ya kutapika kijaka jo. Yeah, veira yo tuenjoy ati su make vitu na sound.
Mm. Mm.
Ngo.
Kutapika ni kung'ok.
Mm.
The last time nilitapika, you get nakumbuka, I think I've been lucky, you get. I think if I'm not wrong, the last time nilitapika I was 9 years old.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
Sijaitapika as an adult.
Mm.
Funny enough, never tapika as an adult.
Mm.
Everything that has gone in.
Hujai ng'oka.
Mm.
Yeah.
Mm.
Everything that has gone in has gone through the posterior.
Yeah, oh, unatapika na the right areas, eh?
Yeah, jo. Yeah. So ni either itoke huku ama itoke hapo jo.
Okay.
Nimekuwa lucky, but na hope that that maintains you guy.
Haya,
Yeah.
Yeah.
juu vile umesema hizo end year kama uwezani na tei.
Mm.
And then raya zenye zimezoea vitu za free. Unajua kuna wase hawezi vumilia.
Yeah. Yeah.
Kuna raya ziezi vumilia.
Mm.
Because kwa hiyo bash nakumbuka kuna raya ilikuwa imesanya.
Mm.
You guy.
Mm.
Ilikuwa bash gani sasa?
Tei. Mm.
Yeah, yeah.
Ilikuwa imesanya jo.
Isanya nini?
Ilikuwa imesanya bottle mzima.
Oh. Yeah. Oh.
Sikumbuki kama ilikuwa Black Label.
Mm.
Lakini saa juu amelewa inaonekana. Ilikuwa ndani ya koti. Sasa unajua ulevi inamuonyesha ameificha, lakini inaonekana tu hapo juu koti.
Yeah.
Si unajua koti unaiona tu vizuri.
Inaonekana through the label.
Sura iko leo hatulali. Leo inajua ni kwa nini hamlali. Sababu unaenda kunywa ile kitu umesanya jo.
Alafu imenikumbusha ilikuwa nani jo? Ilikuwa ni Kasipul.
Mm. Mm.
Alikuwa anatupatia ile story ati alikuwa anatuambia vile ilifikaga level walikuwa wanajuaga hizi end of year parties zina happen. So what they used to do ni walikuwa wanavaa nguo vizuri, wanakaa wako freshi, si ndio?
Mm.
Alafu they just enter some random party jo.
Mm.
Ilikuwa Kasipul ama ilikuwa?
Yeah, I think, yeah.
Yeah, you go unaenda tu random party kuzujua mjua nagi.
Eh.
Iko ni kampuni big, kuna yes, so which department are you? Okay.
Mm.
Okay, alafu which one? I'm in the department of astrology. Astrology, this is yeah.
Na mna deal na ni kampani ya tires.
Yeah.
Ka tires unashangaa, hey, hiki raya.
Uko like atirako zinafika hapo. You enjoy the free food. Because watu waulizanage maswali. Ikiwa ni kampuni bigi kabisa, they never know who's who.
Mm. Mm. Mm.
Alafu unapata gati hata pale kwa gate nini nini.
Mm.
Yeah, because watashindwa who in their right mind will just show up at some place.
Yeah.
Yeah.
Yeah, unafika pale jo.
Mm.
Imeweza fika pale niko kwa department ya nyama kwanza.
Mm.
By the time nafukuzwa niko
Mm. Mm.
kwani ya poverty cheki, poverty imenifikisha.
Department of Fisheries.
Msininyang'anye nyama. You guys spit on that meat. Saa shida ni uspit alafu hiyo raha ingine iko, ah, ishinde jo.
You get
Aongeze yake.
Yaongeze yake jo.
You get kuna place inafanyikaga hizo party, but nakumbuka tukiwa Githure pia walikuwa tuna get crash, but mostly zilikuwa wedo.
Yeah. Mm. Oh, okay.
Juu Thika Road, ukitoka Kuna kuanga na uwanja kama nne, kuna KCB, kuna Stima. Hizo uwanja zote every weekend zinakuanga booked. Sato zinakuanga kuna reception hapo.
Yeah. Oh, okay.
So pia si tulikuwa na get crush hiyo design. Lakini hiyo time tulikuwa young dudes, you guy.
Yeah.
Lakini tulikuja tukastopiwa. Siku hizi kutoka ilifika mahali raya zikaanza, wedo ikaanza kuwa very expensive. Juu raya za free zilikuwa zinakuja zinakula chakula yote.
Yeah, najuaga jo. Au?
Wageni wakikama kuna ini unasikia, mchele ilienda wapi? Wageni wamekuwa wengi. Wageni gani?
No,
Wageni gani? Na ndio tunafika sasa.
Ezra zile zilifika early.
Raya ni kama so mbili walishakula. You guy wako tu na matoothpick wanangoja, nani anaoana?
Hometown.
Damn, you guy.
Jo.
Yeah.
Raya za mabatini.
Raya za mabatini. Zilikuwa zinapata.
Yeah, unless it's a Kenyatta getting married, you get. Yeah, your budget ayuko.
No, no, kitu mi nimerespect na wedding za Kenya, budget ya dishi inakuanga, you guy.
You guy, but not for 200 extra dudes, you get.
Of course, si unajua maybe nini mali mnatoka from church kabla mfike. Unajua sasa maybe the first wakiarrive, alafu mcheki umati kwa gate, maasha wataanza tu tension. Yaani watu wamefika na tuko tayari. Alafu unajua hizi ni dudes zenye zimezoea kuget crushed jo.
Yeah.
Maybe hata kuna kale ka hata kenye kanakuwa kwa sanduku. Hii ni ya saa tu.
Yeah.
So zikienda pale, of course amjua, haujui.
Yeah, mjuani. Hata rai inaweza kuambia, I'm your cousin.
Yes.
I'm your cousin from your father's side. Yani you don't know people. Go and research who I am. Alafu ishie uko. Alafu ushanotice, like that's the first thing. I think sijui kama ocha zenyu ziko kama ocha za ujakani. Because ocha za ujakani, a very common statement ni ikiaya bwana. Haunijui bwana. Rai kwambi, yani haunijui, umepotea Nairobi hujui watu wako. Unajua siku moja unaweza oa dada yako. Niko nitaoa dada yangu kwa nini? Najua. Mimi najua dada yangu bwana. Achana mimi.
Si tunasemanga, yeah, si tunasema turiamusie.
Yes.
Si ni wa nyumbani, you guy. So ukisikia hiyo, hey. Act accordingly.
But siku hizi niliona wako strict sababu chakula ni ya buffet, outside catering.
Yeah.
So wako strict, you guy.
Na wanapiga simu.
Inafunguliwa ile time yenye unajua kitambo ulikuwa unapata bibi harusi ameenda kupigwa picha far. So amekawia na huko mahali ameenda because walikuwa wanatoka church anaenda kupigwa picha and then sawa watamalizia kwa reception mpaka usiku wakikula wakidance.
Yeah.
So bibi harusi ameenda kupigwa picha far mahali kama Ruiru. Na hiyo reception iko hapo Thika Road. So by the time wana come, you guys gidare dudes joko sahani ya pili.
Au ni raya ziko na njaa.
Ni raia ziko na njaa kabisa. So mawochi ndio walikuwa wanaangushiwa noma. Watu wametoka wapi? Sasa mimi ningefanya aje na sijui watu wa kwenyu, naona raia inaanza kuzushiwa. Lakini siku hizi vile kumekam na hiyo story ya catering, you guys haiwezi get cry.
Yeah. But mi naona imefika tu time jo tunafaa tu kukeep it gangster, you guy. Una have a wedding. Also like, it's time to eat. You guy, inareviliwa jo. Ni boiled maize, you guy. Kila mtu achukue kitu fani ni yeah.
Ni nyoyo.
Zisi nyoyo iko bado na cob, you guy. Iko like iko yeah, like the unakashikilia tu hivi.
Oh, like, boiled maize.
Alafu kimaliza unaona saa shida ni utaona adudo mnare ile ifai iko hapo iko.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby nikiku.